Jifunze kuyaamrisha maisha yako.
Ndiyo.
Na yupo mtu naongea naye hapa ananisikia?
Amina.
Jifunze kusimama, unasema nakataa kuwa chini, nakataa kuwa chini.
Ndio. Yes. Ndio.
Jifunze kusema nakataa kuuza mauzo yale yale kila siku.
Ndio. Amina.
Ninaitamkia biashara yangu toka chini panda juu kwa jina la Yesu, na biashara yako inainuka.
Ndio. Amina. Amina.
Jifunze kushika vichwa vya watoto wako.
Amen.
We mwanangu, roho ya kuwa wa mwisho, roho ya kuwa wa katikati, na kutoa nenda ukae kichwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuombea baraka kubwa.
Ndio.
Chochote unachotamka Yesu akipe nguvu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mungu anafanya jambo, hata wewe utashangaa imekuwa.
Yes. Sindikiza na makofi mengi kabisa kwa Yesu.
Nilichokuja kufanya, nimekuja kuitabiria mikono yako.
Ndio. Yes.
Nisikilize kwa makini.
Amina.
Nilichokuja kufanya, nimekuja kuitabiria mikono yako.
Ndio. Ndio.
Hiyo mikono ambayo ikamati fedha, Yesu akukamatishe fedha kwa jina la Yesu.
Napokea.
Maandiko anasema kwenye Yeremia 1:12, analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Ndio. Amina.
Hamtakuwa chini, mtakuwa juu.
Amina.
Hamtakopa, mtakopesha.
Amina.
Hamtakopa, mtakopesha.
Amina.
Ni sawasawa na Kumbukumbu ya Torati 15 inasema hawatakuwapo maskini kwenu.
Ndio. Amina.
Yesu akubariki wewe kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Yesu akubariki wewe kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Kama ambavyo mwezi wa 11 unaenda kuisha na shida zako ziishe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kama ambavyo mwezi wa 11 unaenda kuisha na haya madeni kwako yaishe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kama ambavyo mwezi wa 11 unaisha